Yes. Bana, pazia limefunguka. Hii ni live on live kutoka Mbeya, Tanzania. Kama kawa, mimi ni Yuda J. Shukrani sana kwa ambaye umesubscribe kwenye Pazia TV. Niko na director anaitwa Azalia all the way kutoka Mbeya, Tanzania. Bro, mambo vipi?
Shwari shwari kabisa.
Uko poa?
Niko bomba.
Mzee wa vyupa vikali.
Ndio.
Sawa sawa. Kwani sasa hivi hatuoni zile footage kwenye shooting nyingi sasa hivi? Download sana siku hizi. Mnazipiga wenyewe zile.
Sasa hizi tunazipiga zenyewe. Sasa hivi tunashukuru pia teknoloji imeongezeka pia. Ya zamani tulikuwa tunaga hizi issue za drone.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunapambana si wenyewe. Tunaingia online tunaanza kutafuta zile footage zinazoendana na vitu hivyo shoot, lakini sasa hivi tunaona tunashukuru Mungu. Hizi bidhaa sasa hivi ni upatikanaji wake ni rahisi.
Nini kimemfanya msitumie hizo footage? Elimu ama vifaa?
Sasa hivi ni yote elimu na vifaa. Kwa sababu zamani tulikuwa hatuna vifaa. Elimu pia ilikuwa ndogo kwa sababu tulikuwa tunatumia tu footage. Yaani sometimes unakuta footage haitakiwi itumike hapa, lakini tulikuwa tunaweka tu. Ila sasa hivi angalau elimu pamoja na upatikanaji wa vifaa vyote vimesaidia sasa hivi.
Ukitazama muziki wa zamani kidogo, zile kwaya na nini, ilikuwa ni lazima muweke picha ya Yesu. Hakukuwa na picha yoyote ambayo tunaweza tukaweka.
Zamani ilikuwa hivyo pia, ni pia kwa wale unaowashuti. Kwa sababu na wenyewe bila usipomweka Yesu inakuwa changamoto.
Hawezi kujua kwamba ni muziki wa kidini.
Ilikuwa ni changamoto, yani anashuti afu hujamweka Yesu. Ilikuwa changamoto. Kwa alikuwa akiimba mwimbaji yeyote, kwaya hata mwimbaji binafsi atakapotaja Yesu au Musa iwekwe. Kwa tofauti na sasa hivi. Tofauti na sasa hivi na wenyewe wameelimika kidogo kwamba watu saizi pia wanasikiliza.
Hivi kuweka picha za wazungu na tukiamini ni Yesu na zile clip nyingine za watu wa mbele huko ilikuwa inasababisha pia mziki usipigwe kwenye mataifa yao.
Ni hicho ni kweli kwa sababu ukiona wenyewe tu walikuwa hawaitumii. Wenyewe tu walikuwa hawatumii, kwa hiyo wenyewe walikuwa wanatushangaa sisi.
Au sio?
Ndio.
Sawa sawa. Sasa hivi hatuoni, tunaona unafanya mixer, unapiga bongo flava, unapiga gospel. Kwa nini unachanganya muziki kama hivi? Unashoot gospel, unashoot bongo flava pia?
Kwa sababu pia nilikuwa na shoot gospel sana. Bongo Flava nimeona kuna baadhi ya directors walikuwa wanashoot Bongo Flava, lakini pia walikuwa hawatendei haki. Yaani wanashoot video lakini zilikuwa hazina hata creativity. Kwa hiyo unakuta wale Bongo Flava wakishoot basi wanabaki nazo. Kwa sababu kawaida hata mtu ukishoot kazi yako ifike hata mbali, ichezwe channel hizi kubwa kubwa Tanzania pia. Kwa hiyo nikaona mimi kama na uwezo basi nikaona na uwezo wa kuwasaidia pia.
Vitu gani vichache ambavyo unaweza ukashare na shabiki wetu hapa ambaye anatutazama ili kazi iweze kupigwa kwenye TV? Ni vitu gani vichache ambavyo anaweza akazingatia alafu tukaiona kazi?
Kwanza kabisa ni ubora wa audio. Yaani hiyo ndio chanzo kabisa. Audio hiyo bora, ina mixing nzuri. Cha pili ni maandalizi pia ya kufanya video yenye ubora pia. Budget kidogo angalau iwepo kidogo.
Shida budget.
Kwa sababu changamoto zaidi ni budget. Budget.
Kwa budget na ubora wa audio.
Ndio hivyo vya kuzingatia.
Sawa sawa. Unazungumziaje sasa hivi video ambazo zinatoka, ma director wamekuwa wengi sasa hivi, watu wanaweza wakamiliki cameras, wanaweza wakamiliki kompyuta kwa ajili ya kuedit, unazungumziaje?
Hii ni wapo wengi hata hivyo. Wapo wengi sana. Hapo ni ile kitu kwanza upende. Ni kile kitu upende kwanza. Baada ya hapo kuna vitu vingi vya kujifunza. Mtu unaweza kumiliki tu kamera, ukawa na kompyuta tu ndio ya kuedit, lakini kama havina yani wewe mwenyewe kama huna ubunifu wowote au ufuatiliaji wowote, itakuwa ni ngumu kufika mbali. Kwa sababu kwenye hizi issue za directors kuna vitu vingi. Kuanzia kamera, kompyuta pia ndio, uwe mbunifu kuanzia shots, utengenezaji wa color pia. Hivyo ndio vitu tunacheza navyo.
Sasa huyu ni director Azalia, tumepiga naye story kuhusiana na muziki wa gospel, namna ambavyo ameswitch kutoka kwenye gospel kwenda kwenye muziki mwingine ya kidunia. Platform Yuda J is my name kwenye Facebook na Instagram, tumia kama Yuda J.